Is we have to wake up. Lazima tuamke. And waking up means let us begin the day thanking the Lord. It is his day. It is not your day. It is not my day. It is God's day. Rejoice in it. Kwa hivyo tunapoanza siku na tuanze kumshukuru Mungu kwa sababu sio sisi tumejiamsha. Mara nyingi utakuta hata mtu ambaye pengine wale hupeleka maziwa hapa kwetu hatupeleki kwa sababu hapa ni town, lakini yule anayepeleka maziwa kule mashambani, nilikuwa nakumbuka ungeitwa uende ukakamue, hata ukumbuki kuambia Mungu asante kwa sababu umelala pepo. Ni kugonga blanketi na kwenda chini ya ng'ombe. Kwa hivyo hata yule ambaye pengine unarauka mapema unaelekea sokoni, unaweza amka mapema sana kwa sababu unajua lori ya mahindi imeingia saa 9, na pengine ukichelewa utakuta wengine wamechagua kiguna njia, motorbike. Hello, nichukue. Umesali? Hakuna, umeguza tu barabara. But tunakumbushwa kwamba the first one is let us wake up. Let us value the life of prayer. And when we value the life of prayer, tunajiweka katika mikono yake Mungu Mwenyezi, tunapomwambia kwamba mikononi mwako naiweka roho yangu, e Bwana. Kwa sababu hata hiyo roho tunaosema roho yangu, tuna uhakika kwamba sio yetu, kwa sababu ingekuwa yetu hatungekufa. Lakini mwenyewe ambaye ametupa haya maisha kama zawadi, anataka tuweze kuwajibika ili kila siku tuweze kufungua mbingu kwa njia ya sala, tunapomwambia Mungu ni asante kwa sababu umenilinda usiku wote. Kwa ninaona saa zingine tunakuja hapa adoration, wale ambao tulianza nao ndio tu tunasukuma nao, lakini wacha mtu afungiwe nyumba kiguna njia kwa Father siku hiyo tuta. Unajua, by the way, ninakumbuka siku moja nilikuwa parokia fulani na watu walikuwa wanapewa mahindi. Unajua kulikuwa na ukame, na hivyo tukapewa mahindi za kugawia watu. Mimi nikitoka kwa nyumba niende kanisani saa 11:30 nilikuta foleni imepigwa na watu na wamepita kwa geti ya shule kule chini saa 11:30. Na nilipokuwa ninapita niliona baadhi ya Wakristo wa hilo kanisa wako kwa laini, na mimi sikuenda nimeinama. Huku unaenda unapita, ukimwona unamwambia tumsifu Yesu Kristo. Sasa wamepita kanisa, wamekuja kupanga laini karibu na nyumba ya Father. Imepangwa, wengine laini imeenda karibu mlango wa kanisa. Ukiwasalimia mtu anatoka kwa laini anaenda kwa kanisa, juu ameona ni huko unaelekea. Baada ya misa wakaja, Father, unajua tulikuwa pale mbele, lakini sasa tukagundua kumbe kulikuwa na misa. Nikamwambia mtapanga tu laini huko kama wengine walichukua nafasi yenu. Si mlikuwa mmekuja kanisa ama mahindi? Unajua unaweza chagua mbili. Kwa ulikuwa umekuja mahindi ungeendelea kupanga laini. Lakini kama ulikuwa umekuja kanisa, si ulienda kanisa, si umebarikiwa tosha. Wacha niwaambie, kwingine tukawa tunasema rozari, na tukiendelea na sala ya rozari, ati hapo tumejipeleka mbele ya Mungu. Paka akaingia amebeba kifaranga, na kifaranga alikuwa akilia, nisaidieni, nisaidieni. Mwenye nyumba alipogundua kifaranga mmoja amebebwa na paka wake, alikimbizana na paka. Rozari ikasimama kwanza, na sisi tukaanza kuandamana na paka, tukasema ndio huyo, ndio huyo. Akashika ile paka, tukamsikia yuko jikoni, akachukua chuma, aligonga tu chuma moja, akasema kwisha. Baadaye akarudi ndani akatuambia tuendelee. Nikamwambia simameni, kila mtu aende kwake. Kuna haja tujifanye ati tulikuwa kwa Ile